Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hodi. Hodi. Kaka.
Vipi mwanangu?
Mambo vipi kaka?
Yeah, fresh.
Kwema.
Poa.
Naona majira ya usiku.
Night hiyo. Leo siku ya kuchinja.
Mambo ya
Haujasikia?
nimeshasikia.
Yeah.
Umechinja?
Sasa nisichinje tena rafiki yangu Islamic people. Shida. Shigidi.
Kiroboto.
Sasa kuloposaka msitu wa vina, mzee wa mapokopoko na manjali.
Okay.
Yeah, karibuni wanangu.
Sawa. Kameramani, tumepokelewa vizuri. Twende ndani tukapige story na ndugu yetu, kaka yetu Juma Nature. Mbona pame
Karibuni wanangu. Nyumbani hapa ni pale kwenu.
sasa, mbona pamepoa sana?
Wasanii wangu wote sasa hivi wako vizuri, wanaendelea na shughuli zao. So niko mwenyewe leo, ujue sio siku ukiwa star hautakiwi unatembea tembea ovyo. Yeah.
Familia lakini tunataka tuione.
Of course, lakini wanakula bata. Yeah.
Familia imeenda kula bata.
Wanakula bata. Dingi katulie.
Dingi katulia.
Dingi ana matatizo.
Okay.
Yeah.
Sawa, twende tutafute sehemu ya kukaa.
Karibuni hapa studio.
Sawa, sawa, sawa.
Oh. Karibuni ndani mwanangu.
Asante sana.
Weka tu hapa, una enjoy tu hapa mwanangu.
Takuwa mbali.
Kuna shida.
Okay, studio.
Yeah.
Ndio hii studio ambayo Juma Nature huwa unapika kazi zote.
Yeah, Alisi.
Okay.
Alisi TMK.
Okay.
TMK family, TMK Alisi hii hapo.
Okay.
Yep.
Sawa. Naona picha ya Chege Chigunda ndani kabisa mule mnamopika vitu. Kwa nini imekaa picha ya Chege na sio ya kwako wewe?
Ni nembo ya TMK.
Okay.
Ndio maana umeiona. Na ungesema hivi, kwa nini hakuna ya nani ya Tempele? Temba. Lakini ipo tu, zipo.
Okay.
Hiyo ni nembo hiyo.
Naona picha ya Chege ni bango kubwa. Nafikiri ni bango kubwa kuliko picha zote mndani.
Yeah. Kama ukiangalia katika system yetu ambayo tumetoa ngoma mpya, hiyo picha ilikuwepo, zilikuwa mbili. Lakini nimeweka tu na nikiwekaga hapa, hii ni nembo ya taifa.
Okay.
Yeah, ndio maana umeiona hapa.
Sawa. Maisha yanaendeje Juma Nature?
Maisha yanaenda vizuri kwa sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu anatusaidia mambo mengi sana kusema kweli. Yeah. Ndio maana unaona TMK ina stili. Hawa watu wanafanyaje game? Tunaweza. Ndio maana umeona bado wengine usiwaona hapa kwa sababu hapa sio home, kila mtu ana kwake. Yeah. Tuko vizuri, ma strong peoples. Yeah. Au sidhani kama kuna tatizo. Tuko vizuri. Yeah.
Sawa. Ile nguvu ya ushirikiano TMK ya zamani na sasa, ile nguvu bado ipo?
Yeah. Kuhusu nguvu ya TMK iko vile vile tu. TMK wako strong. Ndio maana unaona kila mmoja ana nyanja yake, lakini wote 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 ndugu. Afu wote wanajua muziki. Sisi ni wanamuziki. Si mambo mengine hatuyajui. Lakini sisi ni wanamuziki bora. Tunajitambua na tunajielewa. Ushaelewa? Kazi tunazozifanya kwa ajili ya watu. Ndio maana mpaka sasa hivi tuna stili, tuko vizuri. Hivyo.
Na ushirikiano labda ule wa kutembeleana, Chege kaja kutembelea, wewe unatoka kwenda kumtembelea Temba, huo ushirikiano upo?
Yeah, ushirikiano upo na watu wako vizuri, isipokuwa tu kila binadamu bana ana nyanza zake. Huwezi kusema kila siku mtatembeleana kwa sababu kila mtu anaangalia familia yake anaishi vipi mwanangu. Ndio inakuwaga hivyo. Kwa hiyo mpaka ikitokea jambo la kitaifa tutakuwa pamoja. Lakini ya kawaida tu unaweza kukuta huyu yuko na huyu, huyu yuko na huyu, huyu yuko na huyu, lakini wote wale wale TMK. Kwa hiyo sisi hatuna matatizo ya aina yoyote kutokana na kazi zetu jinsi zilivyo.
Na TMK wanawapenda TMK kwa sababu sisi tumeimba muziki, it's been a long time sana. Na kazi tulizokuwa tunazifanya ni za weledi. Tulikuwa hatuchome mwindi kwa tochi. Sisi tunafanya kazi.
Kuchoma mwindi kwa tochi kuko vipi huko?
Ya, kuchoma mwindi kwa tochi, wewe unaweza kuchoma mwindi kwa kutumia tochi.
Hauwezi kuiva.
Ya, ndo maana yangu.
Sawa. Juma Nature, kuna Watanzania ambao wanakutazama kwa wakati huu, wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Kwa upande wako wewe, kuna mabadiliko yoyote kwenye maisha kati ya maisha ya Juma Nature ya zamani na maisha ya Juma Nature ya sasa? Mabadiliko ni yapi ama utofauti ni upi?
Mabadiliko kweli yapo kwa sababu nimeshakuwa mkubwa sasa hivi, tofauti na zamani nilikuwa mdogo mdogo. Mimi muziki naimba kama dogo janja. Nilikuwa mdogo mdogo. Lakini kwa sasa nimeshakuwa mkubwa, kwa hiyo akili zangu IQ imepanda tena. Sio Juma Nature yule unamjua wewe mwenyewe. Mimi sasa hivi naangalia sana familia. Mwanzo niko sana na wazee nini nini hivyo. Lakini ukiingia in deeply sasa hivi jinsi ya umri wangu jinsi ulivyo ni mkubwa. Nimejifunza mambo mengi sana kupitia nidhamu. Watu wengi nidhamu wanaishindwa. Kwa sababu kuna watu wanakutoa hapa na kupeleka kule. Wanatakiwa waheshimu. Wala wanakutoa mwanzo wanakupeleka mbele. Ndio hivyo. Kwa hiyo tu kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Unatakiwa watoto hata sasa hivi wajifunze vizuri sana ili muziki wao uzidi kwenda mbele. Kuna Amerika utaenda sawa, unaenda kufanya nini? Ukitembea sehemu unaenda kufanya nini? Na pia uijue serikali yako ikoje. Inataka nini, ndio fanya hivyo hivyo. Wanapotaka fanya tu. Utaona tu mafanikio yapo tu. Vinginevyo ni uvivu tu, watu wengine hawataki kurekodi, rekodi hataki kurekodi. Sasa kama hutaki kurekodi, unafanyaje ukiwa as an artist unafanya nini? Jiulize mwenyewe maswali utapata jibu. Ni shida. Rekodi, usijirudishe nyuma wakati Mungu yupo na wewe. Anapenda ufanye. Shandele hapa. Yeah. Mwisho wa siku ukisema Mungu yupo anakusaidia. Alafu utashangaa kile kitu kinaenda sawa kwa sababu kuna wazee wapo nini wanatusaidia sisi wenyewe bila sisi wenyewe kutaka kujijua somehow. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Mimi nashukuru sana watu wote waliotusaidia sisi. Kwa kweli wameenda shule kwa sababu moja au nyingine. Kuna vitu vingi sana sisi tulitaka tufeli tukaweza. Tunafanya vizuri kiukweli. Kila ukienda kwenye stage uko juu. Sasa bila tungekuwa tujawaheshimu watu wakubwa, unafikiri tungefika hapa? Isingewezekana. Kwa hiyo na imani tuko vizuri tu. Ipo siku sasa tutafanya kitu kizuri zaidi ya hapa unavyoona. Yeah.
Kuna Mtanzania mwingine ambaye amesikia AKA yako Kiroboto, huenda bado yupo kwenye giza kama mimi. Nataka nijue neno Kiroboto lilitokana na nini? Maana
Kiroboto ni ukoo wangu mimi. Neno Kiroboto ni ukoo wangu mimi, ukoo wa Kiroboto.
Okay.
Huo ni ukoo huo.
What?
Usifikiri kwamba kuna mtu alinipa. Majina nilopewa mimi ni Sir Nature, Msitu wa Vina,
Okay.
Mzee wa Mpululu Mpalala, ndo ngoma zilizotawala, majina kama yote hivyo yani.
Okay.
Lakini ukisema Kiroboto tu, Kiroboto ni ukoo wangu mimi wa baba.
Okay.
Yeah.
Basi kuna watu wakafikiria mbali Kiroboto ni kama mdudu fulani hivi. Wakajua kwa nini Sir Nature alipenda kutumia AKA hii, kumbe bwana, kumbe ni jina la ukoo.
Yeah. Ni kweli kabisa, ni jina la ukoo. Na yoyote yule ambaye alikuwa ajui ni jina la ukoo, sio jina ambalo nilipewaga, hapana, ni la ukoo. Kiroboto kutoka kusini. Mtu wa kusini. Matumbe original, hamna fake hapa.
Sawa. Juma Nature bwana, tunaona show nyingi sana ambazo zinafanyika za wasanii mbalimbali, lakini Hatujamuona Sir Nature kwenye baadhi ya show za wasanii, lakini pia hatujamuona Sir Nature na yeye akiandaa show zake akaziperform. Kwa nini?
Unajua msanii ambaye yuko common huwa anatulia kwanza, afu ndo anakuja kutoa exclusive. Kwa sababu hiyo sio exclusive. Nyimbo ninazo nyingi tu, lakini mi nyimbo nyingi za nini? Wakati sasa hivi mimi yani mimi nishakuwa mtu mkubwa sana. Ushanielewa, mpaka serikali mama kunipa hiyo jezi hapo. Wanaojua wenyewe wanaelewa. Umeshaelewa? Hiyo ni manispaa ya Temeke kwa sababu kuna kitu alikiona tu Juma anaweza kufanya kusaidia watu. Na ni kweli naweza mwanangu. Kumsaidia maskini mimi naweza sana nikiwezeshwa. Nikipata mchele koka, chapati kongolo, kachumbari ya matango, kila mtu ananikipe nyani.
Chelekoka.
Mchele koka, chapati kongolo. Yeah. Naweza dakika 0 tu. Kila mtu anaendelea na maisha yake kwa sababu najua sasa nimesoma shule tatu, sijui zote zote ni dijijijiji. Yaani muziki wenyewe kwanza nilotunga ni zaidi ya chuo. Yeah. Kwa hiyo najua kila jambo nalijua. So kikubwa ni kuwasaidia tu ndugu zangu, watoto ambao wamezaliwa sasa hivi. Sasa hivi kuna watoto, tuna watoto wengi. Sasa tutafanyaje ili kuondoa umaskini bila kujipanga? Lazima tujipange sisi wazee, maana tushakuwa wakubwa sasa. Ili watoboe lazima tujipange. Ushaelewa? Sasa sio mtu anakutendea mabaya sio mtu mzuri, kwa sababu a focus mbele. Sasa sisi tuko vizuri, sisi tumefundishwa vizuri sana na watu wakubwa, wengine shafariki, Mungu awalaze pema peponi, lakini wanatufundisha mambo mazuri sana. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi nasema Juma, mbona Juma kila siku anakaa stage? Mimi naenda stage sana tu, hawezi kunialika kwa sababu ni mkubwa. Mimi ninaweza kwenda stage afu nikamaliza show dakika 0 tu, hamnaga shida wala cha nini. Ndio hivyo mwanangu.
Sawa. Juma Nature, umezungumzia kuhusu kusaidia watu. Kuna uwezekano mkubwa wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umewashika mikono watu wengi sana. Nataka kujua ushirikiano wako wewe na vijana wa sasa ambao wapo kwenye mziki ambao ni newcomer kwako wewe, ushirikiano ukoje? Wanakusupport kama kaka au wamekuacha kaka, endelea na mambo yako na sisi tuendelee na mambo yetu?
Kuhusiana na ushirikiano una utofauti kidogo, kwa sababu nitakupa sababu ndogo tu. Wasanii wa sasa hivi wana ndoto zao, ndio maana unaona akisafiri Ulaya unaona ndo amemaliza hivyo, lakini huwezi kuwasumbua kwa sababu wana management za kwao. Wale wa management ndio wanawakatalia, usifanye kazi na Juma Nature. Wana sababu zao binafsi, wanasijua wao, inawezekana kazi ni za kweli, lakini ushauri tu, sisi ni tushakuwa wakubwa sana, tushafanya mengi saa yapo ndani ya kwenye historia ya Tanzania yapo. Kwa hiyo wasiwasikilize sana, waambie bana, tunataka yeye ni msanii awe perfect, nataka nifanye na huyu basi, piga naye kitu, utaona kitu kikitoka, kitu kitakuwa kikali sana, alafu kitamsaidia yeye mwenyewe. Sasa sio mimi tena, kwa sababu sasa mimi hapa sasa hivi siwezi kutafuta jina wakati ni common artist. Siku zote siwezi kudanganya, niko hivyo hivyo. Mziki naujua, sio mimi tu, tuko wengi, wengine wako Ulaya hivyo, kila mtu anajua mwenyewe maisha yake, sio ipo hivyo baba la baba.